Pale tumuone jamaa. Ukianza jina lako vizuri.
Mimi naitwa Kevin Henry kutoka Tegeta. Maandamano, hao wanaoandamana hoja yao ya msingi wangesikilizwa kwanza. Hiyo hoja, mfano watu walikuwa wanataka hivi vifo chombo cha uchunguzi kitoke nje, sijui umenielewa, kitoke nje kichunguze haya mambo. Mimi naona wangekaa nao hawa, sijui umenielewa, serikali ingekaa na hawa waliotaka kuandamana ili limalize na ilete hao wataalamu kutoka nje.
Kwa hiyo unaona kuna tija bwana ya maandamano kwenye masuala mbalimbali.
Kwa sababu gani? Unajua mambo yanayoendelea kwenye hii nchi haya sio mambo ya kuyachekea, sababu hatuwezi jua leo na kesho, hata mimi anaweza akanikuta. Ndio hofu ya watu hiyo. Kwa hiyo kama mtu anaandamana, kuandamana sio jambo zuri, lakini wasikilizwe, Kero zao wasikilizwe kwa sababu ni za msingi.
Kwanza wasikilize. Bwana, maandamano ndio njia sahihi ya kutatua changamoto mbalimbali kwa mtazamo wako kama mwananchi? Lakini
Mimi kwa jina naitwa Shalubu Juma Omari Noro. Maandamano sio njia sahihi. Kinachotakiwa serikali tu ifanye mpango, wakae nao hao watu mezani, wajue shida yao kubwa ni nini, kwa sababu kama kuna kauli zingine zinazotumika kwamba Chadema wanajiteka wenyewe, baadaye wanaleta maneno mengine ambaye sio sahihi hata sisi kwetu, kwa sababu inakuwa na hofu. Kwa maana kama wanajiteka wenyewe, hata wale wanaoongea ongea maneno ambaye sio, basi watakuja kutekwa. Ili tupate jibu anayeteka nani, serikali ikae na jamaa mezani, tupate jibu moja tu.
Bwana, maoni ya mdau kuhusiana na issue ya maandamano. Bwana Kapero, wewe unasemaje kwenye issue hii za maandamano? Juzi tumeona yaliyotokea ya hapa na pale na vitu kama hivyo, wadau wametoa maoni yao juu ya maandamano. Lakini maandamano sio sera ya maendeleo. Ni njia sahihi kweli kwenye maandamano?
Alichokisema katika katiba ya CCM ya ilani, maandamano kwao haipo. Umeelewa? Maana alikuwa anaongelea hii ni kampeni. Ijapokuwa mheshimiwa alikuwa kwenye ziara, lakini ndani yake kuna kampeni. Iko hivi. Maandamano katika katiba yapo, ni sahihi kabisa.
Kwenye katiba
yapo. Si ndio?
Kwa mujibu wa sheria sasa.
Ya sheria. Okay. Maandamano ni watu kufikisha kero ambazo zinawahusu wananchi na kuwauma. Iko hivi. Ukiona mtu anaogopa hilo jambo, ujue ndani yake kuna siri kubwa. Wale watu wangeandamana, wangefika Mnazi Mmoja, sio walikuwa naenda, wangefika wakasikilizwa. Yale ya unajua wakisema maneno 200 unapata 10 ambayo unajua mimi serikali nitafanya nini? Lakini umewasikiliza. Lakini kitendo cha kutoka sikiliza ukatumia polisi asilimia kubwa wakaandamana, maana tuliona yani nchi ilikuwa shwari. Kama ingelikuwa watu polisi wanafanya kazi kama tulivyoona juzi, hata vibaka wasingelikuwepo nchi hii.
Unasema?
Hata vibaka wasingekuwepo nchi hii.
Kama ingefanya nini?
Yaani polisi kama wanafanya kazi walio na juzi. Ya juzi ni kila kona. Hata vibaka wasingelikuwepo nchi hii.
Wewe huyo sasa.
Mimi hapa nasema hivi, kama polisi walikuwa wanafanya kazi yao kama ambayo nimeona ya hii ya juzi siku kuanzia Alhamisi mpaka Jumatatu, hata kibaka unaacha simu yako hapo, unaenda Kariakoo, unarudi unaikuta.
Kwa nini unatumia kauli hii wakati ni jambo ambalo lilikuwa linawekwa sawa usalama, kuhakikisha kwamba raia na mali zenu mnakuwa salama?
Ukisema hivyo katiba inasema hivyo, lakini utendaji haupo. Mimi nakupa vitu ambavyo navijua. Ukisikia Chadema wanaandamana, utasikia kuna kufagia mazingira. Ukisikia Chadema wanakwenda unakuta kama vile, lakini hao hao ukiambia Tegeta tumevamiwa na majambazi, wanakuambia defender moja iko Mbweni, lakini itapitia kushoto huku, mafuta haina, si ndio? Sasa hapo unaanzia hapo. Lakini ukiwaambia hao hao kwamba jamani, hapa Tegeta kuna duka moja linashusha magendo, watakodi mpaka pikipiki. Watakodi mpaka pikipiki wahakikishe wamefika. Sasa ukiona ni ulinzi wa aina ngapi? Mbili au tatu tofauti. Umeelewa? Wanalinda watu na mali zao. Watu wanaokuchekililia ni wale watu walindwe na mali zao, lakini watu wanatoa kwenye magari, wanaenda wanafanywa wanayofanyiwa. Huyu kalindwa ambaye amechomolewa kwenye gari, si ndio? Ambaye ametekwa hajulikani katekwa na nani hajulikani.
Nikwambie kitu, jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana.
Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana
Tatizo lao
kwa mtazamo wako na maono.
kwa mtazamo wangu mimi, wanafanya kazi nzuri sana, isipokuwa kinachokuja kuwahukumu watu wakipiga kazi zao wanazozifanya hizi kazi nzuri huku, kwa nini hapa hazifanyiki? Walikuwa wako wapi? Ndio watu wanakuwa na mashaka hayo kwamba hawa watu mbona hapa wanafanya vizuri, lakini kifika hapa haijulikani. Kwa mfano Tanzania hii, mimi naamini hakuna watu wasiojulikana. Hii ni siasa tunapigwa, kwa sababu nchi hii huwezi kufanya jambo lolote bila kujulikana. Hai hiyo ili tunaona hao watu wanaomba tume huru au wanaomba vyombo vije katume, kwa sababu hii nchi kama watu wanakuja wanamchukua mimi wananinyonga wanavyotaka, alafu hajulikani walioninyonga. Je, mimi ni Mtanzania, wageni watakao kuja inakuwaje? Sasa hii ni nchi kuitengenezea, nchi yetu tunataka kutengenezea vitu ambavyo si kupoteza amani iliyopo. Na wanapoteza amani ni watu kina nani? Ndio maana watu wanaonyesha polisi pengine nini mikono, kwa sababu mimi nikupe mfano. Unaona hapa Tegeta tulivyo sisi, hao mimi na wewe hapa tumekaa tukipeana madawa ya kulevya wawili, mwenge ufiki
Sasa hivi tayari ushachukuliwa,
yaani dakika mbili nyingi, yaani tukipeana wawili mwenge ufiki. Kwani huyu wakatokea wapi?
unajiuliza watatu katokea wapi?
Nimeshafika. Sasa kama taarifa hii tunajua inafanyika hivi, kwa nini taarifa ambayo wanakwambia kuna intelijensia? Maana nimesikia kiongozi anasemaje? Intelijensia tumeangalia kwamba maandamano yalikuwa sio sahihi, intelijensia imefanya kazi. Lakini intelijensia hii kwa nini isifanye kazi kuona hao watu ambao wanaingia nchi hii wanateka watu na wanaondoka? Maana kama hawajulikani ina maana wanaingia, wanatoka, si ndio? Wanapotea. Jamani, kwa ulinzi wenu polisi mwana mnaofanya, tupeni majibu, watu wajirishe na nyinyi.
Haya bwana, ni maoni ya mdau kuhusiana na ishu ya maandamano. Ameanzia mbali yeye kwa mtazamo wake, akichambua hasa siku yenyewe ambayo tulishuhudia Jumatatu juzi hapo, lakini pia amegusia usalama na vitu kama hivyo, na ni mtazamo wake yeye. Lakini kimsingi nafikiri taarifa ilitolewa na jeshi la polisi kuhusiana na swala zima la maandamano, kwa nini yasifanyike na vitu kama hivyo, na kile ambacho kimetokea tumekishuhudia, na haya ni maoni ya wananchi kuhusiana na swala zima la maandamano. Tumekuwa tukilizungumza jana juzi na kwenye mitandao mbalimbali, lakini maoni ya wadau yako kwa namna hiyo na sio kwa ubaya. Si ndio bwana Kapelo? Haya bwana, gazeti la Uhuru kweli daima, tukiwa tunahitimisha nalo, maana yako mengi sana yameandikwa bana. Serikali yawataka walipa kodi kufuata sheria kuepuka kesi. Hii ni Wizara Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango bwana, imewataka walipa kodi kufuata sheria na taratibu za kodi kuepuka kesi za kikodi katika vyombo vya sheria. Brother, utaka kuweka neno hapa kwa maandamano ndugu yangu? Ah bwana, tafsida sasa ndugu yangu, maana wewe nakujua. Ah, hebu tuambie wewe unasemaje? Maana umeniambia bwana blaza kwenye maandamano hapo vipi? Mimi umenitoa.
Kwa majina mimi naitwa Makwajira. Neno langu la kwanza ni kwamba nawaomba wananchi wenzangu na watu ambao ni mashabiki wa vyama vya siasa vyote kuanzia CCM na vyote vinavyobakia, wananchi wa Tanzania ambao wanaishi nje ya nchi sehemu tofauti tofauti, kwanza tuache kauli ya kusema kwamba serikali yetu ni serikali ya wauaji, kwa sababu Tanzania ipo katika kupambana kupandisha uchumi wake, na katika hali kama hiyo lazima ipate maadui. Maadui ni wengi, ili kutekeleza azma yao, kuizuia serikali katika mipango yake, lazima wawe na mbinu nyingi. Mbinu namba moja ndio hii walioamua kuitumia, kuteka watu, kuwaua na kufanya mambo mengine. Imani ya kusema kwamba serikali ndio inafanya hivi, mi naomba tuiondoe. Kweli jeshi la polisi wakati mwingine linafanyaga uzembe, alichukui hatua za haraka mapema katika kudhibiti vitu kama hivi, lakini hivi vitu huwa vinatokea kwa sababu mi naamini jeshi la polisi lina kazi nyingi sehemu tofauti tofauti. Matukio yanatokea haya tunayasikia, sijui watu wanateka, watu wanafanya nini, ni vile kwa sababu tu vyombo vya habari vimepublish hivi vitu na kuripoti matukio haya kwa upana mkubwa, lakini kuna matukio mengi mengine ambayo yanatokea na polisi inadili navyo. Mfano mzuri na mkubwa, Ni yule mtoto albino ambaye alifanyiwa vitendo vya kikatili. Polisi ilishughulikia ipasavyo na tumeona matokeo yake. Kwa hiyo tuache kudharau jeshi la polisi, tuache kuisengenya na kuisemanga serikali yetu, kwa sababu serikali inapambania mambo mengi. Na katika upande wa Chadema, mimi nasema wako sahihi, kwa sababu Chadema siku zote wanachokifanya wanaangalia kwanza kero za wananchi, kwamba wananchi wanafanyiwa matukio gani. Mara nyingi wanavyokuwa wanafanya maandamano Chadema ni yale maandamano ambayo yanatuhusu sisi. Ila tu mimi nafikiri kwamba kama vile wanakosa njia sahihi za kupeleka ujumbe juu. Mimi nafikiri kwamba wangeomba kukutana naye. Mbona rais wetu Mama Samia walimuomba wakutane naye na wakampa tuzo, kama unakumbuka mwananchi. Katika utaratibu kama ule, kutaneni na viongozi wetu, sio rais tu, mawaziri wa ulinzi, wizara ya mambo ya ndani, mnawaeleza hivi vitu. Sio lazima tufanye maandamano katika kila mwaka, katika kila tukio. Na watu wanatekwa sana kwenye nchi. Mfano alitekwa Mohamed Dewji Mo. Je, mashabiki wa Simba wote na familia yake wangeandamana katika kuangalia vile ambavyo wanaweza wakamsaidia ndugu yao Mohamed Dewji Mo? Watu wengi wanatekwa, watu katika familia tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi maoni yangu ndio hayo, tuache kushabikia hivi vitu.
Bwana, umesikia maoni ya mdau kuhusiana na ishu ya maandamano, na si mdau tu, wadau. Kwa hiyo hii hapa inaitwa ishu ya maandamano na ni maoni yao katika hili. Kwa hiyo sasa kwenye gazeti la Mwananchi wameandika kauli za wadau, mwelekeo wa Chadema polisi. Miongoni mwa wadau wenyewe ndio hao sasa. Bwana, mtazamo uko hivi uko vile. Na mdau hapa amegusia jambo la Chadema kuwahi kukutana Mheshimiwa Rais. Kama unakumbuka ilikuwa ni katika sherehe za wanawake wa Chadema, walimwalika, na hii ambayo anazungumza ishu ya tuzo pia ilitolewa pale. Amegusia hivyo akitoa ushauri pia kwa Chadema, bwana, wao wanatumia utaratibu huo. Lakini tumesikia aliyosema Kapelo, tumesikia aliyosema mdau hapa. Lakini Kapelo pia akaenda mpaka kwenye katiba na sheria kidogo. Kwa hivyo ni maoni. Mwisho wa siku umesikia tumemaliza hapa hapa. Ya huku amekaa hivi na upande huu amekaa hivi, lakini yote bwana tunamaliza na rais akisema kwamba maandamano sio sera ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Hivyo amewataka wananchi kuchagua viongozi bora ambao watakuwa chachu kuleta amani na utulivu wa kisiasa nchini. Kwa hiyo tuichukue hiyo, tuishi nayo kwenye gazeti la Uhuru. Tumemaliza hivyo. Sasa gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele yenyewe limeandikwa bwana, ukurasa wa mbele kabisa hapa, Samia watwisha Bashe Aweso zigo la makato ya kahawa maji. Lakini kwingineko ni kauli za wadau na mwelekeo wa Chadema polisi. Wadau wanazuoni nchini wameshauri jeshi la polisi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutafuta suluhu kwa njia ya mazungumzo. Walieleza hayo baada ya jeshi la polisi kuzuia maandamano ya Chadema. Ukitazama magazeti yote yamezungumza bwana ishu ya maandamano, ndio habari kubwa sasa hivi. Lakini kwingineko ni uhalifu au kisasi, wanauliza hivyo bwana, gazeti la Mwananchi wanauliza hivyo. Hii ni ofisa wa halmashauri, mtoto wake na msaidizi wa ndani wateketezwa kwa moto ndani ya gari msituni. Mume asimulia hatua kwa hatua kabla ya kifo cha mkewe. Polisi Tanga wachunguza. Bwana, tukikaa hivi tukaa vile, mauaji mara hivi mara vile hivi, visasi vimekuwa vingi. Sasa sawa na hiyo, kortini akidaiwa kutapeli akijiita Jakaya Kikwete. Du bwana ujamaa Jamaa bwana kaona anafanana na Kikwete kajiita Jakaya.
Huo ni ujinga. Huo ni ujinga.
Yaani kwa mfano kama wewe hapo ulivyofanana na nani ukajiita
Jakaya, huo ni ujinga kwa sababu usije ukatembelea picha ya mtu kwa kutafuta kipato.
Ndio.
Hiyo ni kosa kubwa sana. Huyo inatakiwa apelekwe sehemu husika mapema sana.
Apelekwe sehemu husika. Sasa hii bwana ni Dar es Salaam. Mkazi wa Mabwepande jirani hapo, aliyefahamika kwa jina la Shembiu Shekilage, ana miaka 38, amefikishwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni kujibu mashtaka 14 yakiwemo hayo ambayo nimekwambia hapo, akidai kutapeli akijiita Jakaya Kikwete, na yeye ana foundation na vitu kama hivyo. Akamwambia bwana toa shilingi kadhaa upate shilingi kadhaa na vitu kama hivyo. Lakini nikwambia kuna swala hili la usalama sawia na hii ya uhalifu au kisasi ambao mke, mtoto, msaidizi wa ndani wachomwa moto. Huku sasa mke bwana yeye amekodi watu wamuue mume.
Mke aliyemkodi kaka yake kwa shilingi 100,000 kumua mumewe kunyongwa. Bwana, hii utaisoma katika gazeti la Mwananchi ndani hapa. Ni kwamba hii imetokea Arusha, Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imewahukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa watu watatu, akiwamo mke aliyekodi watu kumuua mumewe kwa madai ya kufuja mali za familia kwa kuuza vyakula na kunywa pombe. Bwana, pombe hizi, Mzee Kapelo, pombe hizi, ndoa zetu zina shida gani siku hizi? Hebu tuanze kwenye issue ya mahusiano, ndoa hizi. Kapelo, wewe bwana, busara zako zinahitajika. Chumvi umekula hii hapa. Ndoa zetu vipi siku hizi?
Ndoa kwanza saizi hamna ndoa.
Kidogo nasikia mume kafanya hivi,
Saizi hakuna ndoa. Saizi kuna kusaidiana tu, shughuli mengine yaendelee. Kwa sababu
lakini wako wanaishi vizuri.
unaweza kuona kwa nje wanaficha, lakini ndani unaweza kukuta mtiti. Wanatoka wamepaka perfume, wanatoka perfume nzuri, lakini ukiwauliza ni mtiti ndani, wanataka kutoa nje.
Wanajua wao.
Iko hivi, hii yote hii saikolojia imekuwa mbovu kwa watu.
Okay.
Yaani ni saikolojia mbovu kwa sababu mama na baba wamelima kama hawa, mwamba anatoka huku, pengine alikuwa ni mvivu, mama kajipinda, kachukua vikoba, kachukua sijui michezo ya kucheza, mwamba akachukua, kaona mazao yamekuwepo, akaanza kila wakati yeye anachukua mahindi anaenda nauza, anapiga vyombo, watoto shule hawaendi.
Piga vyombo. No.
Umeelewa? Mama akaona afanyaje? Ijapokuwa njia aliyotumia ni mbaya zaidi, maana ilikuwa ni hasira hiyo. Ndio sasa yaliyokuta ndo hayo. Lakini watu wenye ndoa jamani, kama mkilima pamoja, kaa pamoja, rekebishaneni. Kama ni utafuta mmetafuta pamoja, mwe mnaweka mezani pamoja. Jamani, imepatikana 2000 tunafanyaje? Hii ya watoto, hii ya nani, tuende kazi. Ila mwamba kama unazo nyingine weka mfukoni. Pia saa nyingine si wanaume tunakosa moja ambayo saa nyingine hao wanawake watakuja kutuua kutumaliza.
Wanaume tunakosea wapi?
Tunajifanyisha ujinga wenyewe. Umeacha hela ya matembele nyumbani, umeenda baa, unakuja bahati mbaya pombe zenyewe hazina dereva hizi, unakuja kurusha chenji na minofu ya nyama nyumbani.
Unaacha nyumbani matembele, baa unaagiza minofu.
Sasa bahati mbaya umefika nyumbani kizunguzungu, unarusha chenji. Chenji yenyewe inakuja na minofu ya nyama. Mama anakuonaje? Na watoto. Anajua kwamba kumbe wewe huku unakula vizuri, sisi huku unatuacha.
Ila kwetu
Sasa siku ukijua unaenda kufanya hayo mambo ya nyumbani, acha nyama.
safi. Bwana, wanaume tunakosea hapo wakati mwingine, anasema bwana Kapelo. Bwana, kwenye ndoa zetu tunafanya nini tutoke hii? Kwa sababu hii imetokea hivyo, lakini mara kadhaa tukisoma magazeti hapa utakutana bwana huyu amefanya hivi kwa mke wake, yule sijui kafanya hivi na vitu kama hivyo. Wenyewe kwa wenyewe tumependana wenyewe, lakini baadaye tena inakuwa haya na kuwa yale. Mzee wangu, tufanye nini huku sasa hivi?
Bwana, kwa mimi kama mimi, kitu kinachoitwa mke sio masiara. Sasa wewe kama una uhakika kwamba ni baba, usipende kutumia pombe bila kuangalia nyumbani kwako umeachaje. Cha kwanza wewe unapotoka lazima uambie kodi ya meza. Alafu wewe toka nenda unapokwenda.
Cha kwanza hakikisha
Kodi ya meza. Usitegemee kwamba mimi kule nitaenda kunywa supu ya 1500 bila kuacha supu nyumbani. Kwa sababu wewe ukitoka huku umekata supu yako nzuri, ukasema ngoja nipite pale kwa mama nani kidogo nikakate angalau bia mbili tatu.
niguseguse kidogo viti virefu.
Ukafika viti virefu pale kuna maumivu yake. Sasa ndo unarudi nyumbani, chenchi zinarudi.
Okay.
Sasa si tayari ushatengeneza ugomvi.
Inakuwa shida.
Ndio maana tunasema wanawake wa sasa hivi hawataki ndoa. Ni kwa sababu gani? Wanaangalia mifumo tuliokuwa nayo sisi. Tunajiweka sehemu ngumu sisi peke yetu. Ndio maana mwanamke anakuambia sasa hivi nisogee tukae, kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo akina baba tuangalie hapo.
Tuangalie njia
Ndugu yangu vipi? Kijana, umesikia huko? Mume kaamua kukodi ndugu ya watu akiwemo ndugu yake pia kuangamiza mume wake mwenye mke ndo ameamua kukodi hivyo. Vipi ndugu yangu, we kijana huko tayari ushaingia
Yani huyo,
kwenye ndoa, tushaingia.
yani huyu mwanamke hakumpenda kwa dhati yule mwanaume, alikuwa anaishi naye kama wasela.
Sasa alikuwa anaiba na
Anaiba ndo muue, anaiba ndo muue. Kuna sheria gani inayosema mtu akiiba auawe? Hivi tukisema hapa hii nchi hii kila atakayeiba auawe, kutabaki hata na mtu hata mmoja hapa? Kwa hiyo huyu Yaani walikuwa wanaishi tu kama wasela. Sijui umenielewa. Sema tu huyu mwanaume naye akushtuka. Kweli alikosea kwenda baa kutumia hela hizo, afu karudi nyumbani aliacha matembele, amerudi na baa alikula minofu. Kweli alikosea, lakini hiyo adhabu ni kali mno. Unavyofikia adhabu ya kuua, hiyo adhabu ya isee ni kali mno. Yaani huyo mimi naona hata akienda jehanamu asiungue moto wa kawaida, aungue moto wa gesi.
Mbona unafika mbali sana mpaka wadau umefika mbali mpaka wadau wanacheka sasa. Yaani umeenda mbali sana rafiki yangu.
Aungue moto wa gesi.
Haya bwana, jambo limekwisha isha hili tayari. Imetolewa bwana, imetolewa unasema? Imeshatolewa hukumu na mahakama imefunga bwana hii kesi. Tumesikia wamekwisha kuhukumiwa vizuri. Lakini babu wa shamba, umefika hapa ndugu yangu. Haya masuala ya ndoa kila tukija hapa kusoma magazeti lazima tuyakute. Utasikia mume sijui kamfanya nini mkewe, hii nayo mume kafanyiwa sasa na mkewe. Hizi ndoa zetu siku hizi babu wa shamba. Bana mpaka kuna wakati inaweza ikawa sehemu ya wengine kuogopa kuingia sasa. Matukio yanakuwa mengi sana ndani ya ndoa zetu hizi. Tunafanyaje? Hii hapa.
Kwanza nishukuru kwamba umenikaribisha vizuri kwa jina tukufu Babu wa Shamba, ndio mimi hapa. Lakini nikienda kwenye maudhui ya mada iliyopo mezani au kutoka magazetini, ni kwamba tunavuna kile tulichokipanda.
Tunavuna tulichokipanda.
Tunavuna kile tulichokipanda. Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi wanadamu alitupa kabisa na msingi wa maisha, akatupa na miongozo yake. Msingi wa maisha yetu ni ardhi. Leo watu kuitumia ardhi tumeshindwa, tunakimbilia mijini pasipokuwa na sababu za msingi. Ardhi inabaki kule kijijini imekaa tu, haitumiki kama inavyotakiwa. Alafu baadaye unga tukiambiwa umepanda unauzwa shilingi 400, tunaanza kulalamika, oh, unga unauzwa bei mbaya. Wakati wewe nguvu kazi iliyotakiwa uzalishe unga upo town umekaa unaponda raha kwa njia zisizo eleweka eleweka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, katika miongozo yake ya kuishi Mwenyezi Mungu ametuambia, jamani, nimekuleteeni mitume, vitabu na manabii kwa ajili ya kukuongozeni nyinyi. Maana yake ni kwamba kuna misingi ya maneno iliyoletwa kupitia hivyo vitabu na hawa mitume na manabii ili sisi tufuate. Nimemsikia hapa Bwana Onyango amesema kwamba ingelikuwa sheria ya kuua ipo tungebakia. Mimi nasema tungebaki, kwa sababu wewe usingekubali kuiba wakati unamuona mwenzako anauawa pale kwa kosa la wizi. Tumeambiwa kabisa mwizi akatwe mkono tena kiganja, alafu tena akiiba akatwe tena cha pili, alafu tumwangalie, je, huyu mtu ataweza kuiba? Si ndio? Sasa mimi namuuliza Bwana Onyango, yeye atakubali kubaki na vigutu? Kwa maana hii ni kwamba hayuko tayari yeye kukatwa mikono kwa ajili ya wizi. Kumbe ni afadhali ashike jembe aende shamba akalime ili apate kila anachokihitaji kuliko kwenda kuiba. Mwenyezi Mungu ametuambia haya fanyeni, haya acheni. Sisi yale aliyotukataza ndio tunayoyafanya, yale aliyotuhalalisha ndio tunayoyakataa. Sasa hivi hapa mtu akisikia adhana hapa anageukia huku wakati msikiti uko kule. Akisikia kwaya pale kanisani anaunda safari ya wazo wakati kanisa liko pale. Lakini ngoja asikie hapo barabarani. Hii ngoma ya siku hizi ya vijana inaitwaje hii? Hii nani?
Ngoma vya
Singeli. Asikie singeli hapo, atatoka hapa mbio kwenda barabarani kuchungulia.
dundo linapigwa hapo.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tusitafute mchawi. Wachawi ni sisi wenyewe.
Imetosha hiyo bana. Tuangalie habari nyingine. Gazeti la Nipashe mkononi mwangu zimeandikwa nyingi sana. Babu wa shamba hapo alikuwa anakazia kile ambacho tumekizungumza kwenye issue ya ndoa hapa. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, ukurasa wake wa mbele bwana umeandikwa 1800 zilivyowezesha watoto kupata mchele, nyama, mafuta kupikia. Hii jana bwana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aliwapa zawadi hawa watoto baada ya kumchangia fedha bwana. Alianza kijana mmoja akampa shilingi 50, kaja mwingine 100 100 mpaka akapata pesa hiyo, na amesema ataziweka kwenye makumbusho yake kama eneo bwana la kumbukumbu. Na iko hapa habari, picha inamuonesha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akipokea zawadi ya pesa kutoka kwa mmoja wa wanafunzi wa shule ya awali na msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Chief Zulu baada ya kuzindua shule hiyo mjini Songea mkoani Ruvuma jana. Gazeti la Nipashe pia limeandikwa SMZ yanunua ndege zisizo abiria, ukaguzi hifadhi misitu, lakini pia kortini madai kutapeli kwa kutumia jina la Kikwete. Tumeisikia hii. Jamaa bwana yeye amejiita Kikwete na nini akawa anatapeli watu. Tumeisoma hapa. Lakini karibu tu hapo. Mdau, mbona unacheka? Unasema wewe umeenjoy.
Ni sawa, ni sawa. Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Ubaya wake kwamba
Uweza ukafanya vitu ambapo havipo kichwani mwako.
shida nini?
Shida ni kutokuelewa tu, kutokuelewa tu. Unajua sisi binadamu kuna mwingine ana ufahamu wake, kuna mwingine hana ufahamu. Sasa pale unapojitambua lazima uelewe kwamba mna matatizo kama hayo yanatokea. Ndio maana sasa lazima utambue kwamba je, uko unakokwenda kwamba ni vipi. Kimfano mimi nikikufanyia wewe, na mimi je nikifanyia na mwenzangu, je inapendeza kwamba haipendezi? Mimi na wewe tuwe kitu kimoja tu, tujenge taifa letu lisonge mbele. Hiyo ndio kilichobaki.
Bwana unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Ali Juma.
Ali Juma. Ulikuwa unasema?
Yaani mi hapo nilikuwa nasema kuwa pana mwizi aliyosoma na mwizi ambaye hajasoma.
Huyu mwizi aliye?
Mwizi aliyosoma anaitwa fisadi. Mwizi ambaye hajasoma anaitwa mwizi. Kwa hiyo huyo alofanya hivyo ni mwizi ambaye hajasoma.
Huyu hajatumia akili.
Hajatumia akili kabisa.
Bwana, kumekuwa na wimbi kubwa sana baadhi ya watu pia kujifanya hivyo. Tunakumbuka kuna mmoja alijifanya mkuu wa mkoa, akaanza kupita mtaani akijifanya anakusanya kero za wananchi, huku mwingine akiwapiga pesa. Tunakumbuka kuna mwingine mara ajifanya yeye sijui kiongozi gani na vitu kama hivyo. Wamekuwepo watu wa namna hiyo. Sasa huyu jamaa yeye yuko kortini madai ya kutapeli kwa kutumia jina la mstaafu. Kweli rafiki yangu unatumia jina la mtu anajulikana kabisa. Haya bwana. Kwingineko ni polisi yachunguza kifo kijana akiwa kwenye matibabu. Katika ukurasa wa pili utaisoma gazeti la Nipashe hii, lakini pia utakutana na taarifa nyingine hapa kwamba wafariki dunia kunywa kitu kinachohisiwa kuwa ni sumu. Bwana, tuipate hii kidogo ambako hii imetokea Kibaha hapo. Watu wawili wakazi wa picha ya ndege pale Kibaha mkoani Pwani wamefariki dunia baada ya kunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa na sumu. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Pius Lutumo amesema kwamba akiwaambia waandishi wa habari jana ofisini kwake kuwa taarifa ya tukio hilo lilitolewa juzi saa 4 kamili asubuhi, na alisema baada ya kupokea taarifa hiyo walifuatilia na kubaini kuwa Septemba 20 mwaka huu Humphrey Kayombo na miaka 44, Deogratias Agustino miaka 49 na Abbas Yohana wakazi wa picha ndege walifika kwa Edwin Kavishe mfanyabiashara wa vyakula na vinywaji wakiwa na kinywaji chao. Bwana, utasoma zaidi kwenye gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Lakini pia TAMISEMI yaomba siku 14 kiapo kinzani uchaguzi serikali za mitaa. Jana hii taarifa bana ilitolewa jana kuhusiana na uchaguzi ule, wale ambao wanapinga uchaguzi kusimamiwa na TAMISEMI. Sasa Mahakama Kuu masjala ndogo Dar es Salaam imetoa siku 14 kwa upande wa jamhuri kuwasilisha kiapo kinzani katika kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na wanaharakati watatu kupinga wizara ya ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Jana ilitolewa hiyo na imeandikwa pia hapa. Lakini kwingineko ni NGO zasaidia kupunguza ndoa ukeketaji wa watoto. Nilikuwa naisoma hii taarifa, unaambiwa kuna mikoa bado wenyewe swala la ndoa za utotoni zinaendelea mpaka leo. Sasa nikawa namshirikisha hapa rafiki yangu mzee wangu Kapero, anambia bwana inakuaje mpaka leo elimu inatolewa lakini bado kuna wazazi wanang'ang'ania kupeleka watoto wao kuwaozesha watoto wao wakiwa na umri mdogo. Shida nini mzee wangu? Kwa namna ninavyokupima tu kiumri hivi naona kabisa bwana unaweza ukatupa busara hapa. Kuna mikoa bado inang'ang'ania ndoa za utotoni. Mtoto kamaliza shule hataki kumuendeleza, kamsukuma kwenye kuolewa. Tuliona mwingine Tanga kule Akamuozesha kwa moja kiongozi mkubwa kabisa ili fedha na vitu kama hivyo. Tunalitazamaje huku?
Hii bwana haijaanza leo.
Eti?
Hiyo haijaanza leo. Mpaka sasa hivi kanisani, misikitini tunahubiriwa tusizini. Tunaendelea nayo. Huu ni upungufu wa mwanadamu. Hizi elimu zinatolewa zote, watoto wadogo wasiolewe, lakini kwa kuwa vichwa vyetu ni vigumu kuanzia katika tulivyoumbwa, tunaendelea huku huku. Hizi elimu zinaendelea. Pia kingine ni umaskini uliokithiri. Mtu akimwona mwanae kakua kidogo, kamwona kama babu wa shamba hapa kwake ana nyumba tatu,
Babu wa shamba yuko vizuri.
Nakwambia kaolewe pale mwanangu, angalau nitapata sukari.
Sasa babu wa shamba naye kwa nini asikatae? Anasukumiwa, kwa nini asikatae? Kwamba huyu anaona kabisa huyu ana mdogo.
Sasa
Tatizo wazazi au wao wanaoenda kuoa?
watu hawa wawili hao wazee wenzangu hawa, anakwambia gari bovu
Wawili. Linasukumwa na zima.
na zima. Kwa hiyo atafuta gari zima, yaani msingi unaanzia hapo.
Gari bovu linasukumwa na zima.
Lazima. Sasa hapo ndo shughuli inaanzia hapo. Shughuli inaanzia hapo.
Inaanzia hapo.
Ukiona mtu ana umri mkubwa anachukua kidogo dogo.
Alafu anachukua kidogo dogo.
Tena mimi tena tukirudi tena hapo, ijapokuwa sheria kwanza ingeanzia pia na pale, na kuna makosa.
Ingeanzia na nani? Yaani huyu mkubwa au? Si wote wanachukuliwa.
Nisikize vizuri. Ukiwa mtoto ambaye ana umri, wewe una miaka 70 au 60, ukawa miaka kuanzia 18, 20 kwenda, inabidi upigwe jela.
Alafu
Kwa sababu unakuwa umembaka. Umeelewa?
kwa bwana
Ijapokuwa sheria huku inakwambia miaka 18 ni mtu mzima. Lakini ukiangalia hapo 70
umri. Akioa mtu mwenye miaka 20.
Sasa umeona? Sasa hapo unaona tamaa zinaanzia hapo. Nasikia sasa tamaa.
Babu wa shamba anabisha huko, anasema unasemaje? Anabisha anasema kwamba unasema kuna raha yake.
Huyo hajui raha. Hajui raha. Umesikia bwana?
Tafsida.
Iko hivi. Mwanzo umenikaribisha vizuri. Nikakubali.
Lakini sasa hivi ukubali.
Na bado niko na nyinyi, nikasema hivi, tunakwepa maandiko ya Mwenyezi Mungu na kufuata mambo ya kibinadamu. Kanuni na sheria ya miaka 18 ndio ionyeshe kwamba mtu amefikia utu uzima, hiyo ni ya kibinadamu. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya vitabu vyake vitukufu vitakatifu kupitia mitume wake na manabii wake amesema hivi, mtoto wa kiume akifikia umri wa kuoa aoe, na mtoto wa kike akifikia umri wa kuolewa aolewe. Hapa unaniambia kwamba Mungu ametuelekeza nini? Kwamba mtoto wa kiume akibalea afanye nini? Na mtoto wa kike akivunja ungo afanye nini? Aolewe. Si ndio? Wewe unanihitaje mimi nimebaka?
Anachosema babu mzee Kapero hapa kama namuelewa. Anasema ikiwezekana sheria zirekebishwe zaidi. Hata wewe babu wa shamba ukiwa na miaka yako 70 au 80 kama Lupokela hapa, ukichukua miaka 25, tukuangalie. Maoni yako wewe kwa uchache, tuende kwenye michezo.
Miongoni mwa kurekebisha sheria ndio hiyo, sisi tufuate kwanza sheria ile iliyokuwepo. Kapero huyu, Kapero mimi nadhani amepoteza system. Kapero amepoteza system kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Hivi we leo unaweza ukala ndizi yenye ukakasi ukaacha ndizi iliyoiva?
Unasemaje?
Wewe unaweza, nakuuliza we mwandishi, unaweza ukala ndizi ya ukakasi ukaacha iliyoiva?
Mimi nile mimi nakula hilo hiva.
Wewe unakwenda kumchukua bibi kizee, mzee mwenzako analia, mtoto analilia, analilia.
Wakati bwana huyu mzee amefika mbali sana. Naomba hii mada tuifungie hapo. Naomba hii mada tuifungie hapo. Mzee amefika mbali sana. Mzee unasema?
Kumalizia yani hapo. Yaani babu wa shamba hiki alichokisema kuwa tufate za manabii, kipindi cha manabii shule hazikuwepo.
Asante.
Kwa hiyo mtu anavunja ungo akiwa shule, mtu anabalea akiwa shule leo.
Asante. Kwa hiyo wewe unamwambia babu wa shamba hiyo bwana sisi hatuitaki.
Shule hazikuwepo, anavyosema hivi eti mtu akibalee tu aolewe.
Haiwezekani.
Hizo Biblia na Qur'ani zikuja, shule haipo kabisa neno shule.
Mzee mwenzio unamwambiaje?
Wajua kila mmoja na utazamo wake. Kila mmoja na utazamo wake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba watu wameiga zile mila za utamaduni. Wa utamaduni kwamba mtoto wetu akishavuka mwingine anasema peleka unyago sijui nini, tunakumbuka. Lakini kwa sasa hivi kwa maana kwa karne hii sasa hivi huwa watu haitaki hiyo.
Ndio maana hata ile ya kukeketwa, sijui watu walikuwa wanakeketwa zamani nini, sasa hivi hiyo hamna.
Safi, tuishie hapo. Bwana, la msingi kabisa tulichukue hilo bwana. Tuzingatie elimu kwa wazazi ambao wanatusikiliza pia kuangalia swala zima la elimu, vijana pia wapate haki za msingi zile. Na leo umeona hapa babu wa shamba bwana, wadau wamemkataa hapa. Waambia bwana huko bwana sisi hatutaki bwana. Hata kama kuna ndizi ambayo imeiva au nyingine na ukakasi, bora twende na yenye ukakasi. Wamesema hivyo. Tumalizie bwana kwenye michezo. Gazeti la